As-sababu al-khamis, sababu ya tano, alladhi yatahaqqaqu bihi al-amn fi al-mujtama', ambayo kupatikanisha amani katika jamii, tahqiqu al-ukhuwati al-imaniyya, kupatikanisha kiukweli ule udugu wa kiimani baina afrad al-mujtama', baina ya wanajamii, wawe na udugu wa ukweli. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Al-Hujurat aya 10. Walidhalika jaat nusus ash-sharia, ndio maana zimekuja nususi za kisharia, ta'budu hadhihi al-ukhuwa, hutilia nguvu huu udugu, watuaddi ila tamasukiha, na hupeleka huu udugu kunako kushikamana kwake. Wa sharaa Allahu min al-ahkami ma yuqawiha, na Allah ameweka sharia za hukumu ambazo hutia nguvu huu udugu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi mu'mini mmoja wenu mkamilifu wa iman mpaka ampendelee ndugu yake analolipenda kuipendelea nafsi yake. Je, sisi tuko hivi leo? Kwa maana lau tu kama tunaishi hivi, amani inapatikana. Kila mmoja anampendelea ndugu yake. Hapana, kumpendelei mabaya, unampendelea kheri. Huyu sababu ya mabaya yake unakuwa ni sababu ya kheri yake.